Wamesema maeneo ya mjini wanayoyahitaji kupangwa ni pamoja na Makoroboi, Sahara na Dampo, ambayo tangu zoezi la kuwapanga lilipoanza waliyaomba. Leo hii wameamua kupaza sauti zao na kuomba huruma ili waweze kufanya shughuli zao katikati ya jiji ambapo kuna wateja.
Sasa watu kinachofanya wanapigana ni njaa. Kama umeshiba huwezi ukapigana. Watu wana njaa, watoto wanalala njaa kakaangu. Eh? Hakuna mtu anaweza kuchukua jiwe ameshiba. Watu wana njaa. Eh? Wao unaweza ukapigana umeshiba? Au mtoto anaenda kula kwa jirani, anaenda kudoya ameshiba, inawezekana? Ni njaa ndio inatusumbua, njaa.
Machinga sasa hivi ni watu wazuri sana, hawana vurugu yoyote, yani hawana vurugu yoyote. Toka ile siku kama tatu hivi waliambiwa wataletewa majibu kuhusu pale Makoroboi, kwamba tutaletewa majibu ili mjue kwamba mnakaa pale au hamtakaa.
Godfrey Maria ni mfanyabiashara mkubwa jijini Mwanza, amesema kufuatia vurugu zilizotokea leo ameshindwa kufungua duka lake huku akiambulia kupigwa mawe.
Tumefanyiwa fujo, wamekuja tukashangaa watu wanapiga watu na mawe na tukalazimishwa tufunge duka. Mimi mwenyewe nimefunga duka langu, nimeshikiliwa mawe ndo nikafunga duka. Lakini baada ya kufunga duka tayari tuna jengo letu hapa Kaluta lenyewe limepasuliwa vioo vyake na mawe. Lakini baadaye walikuja mapolisi wakatuambia tena watu kwa duka, ndio tunasikiliza tufunge maduka. Lakini tunasikitika sana kwa yaliyotokea. Wamachinga nguvu wanaitoa wapi nguvu? Mpaka sisi wafanya biashara tunasema tufungue duka, sisi tuna shida gani na serikali sisi?
Akizungumza na EATV kwa njia ya simu, mwenyekiti wa machinga wilaya Nyamagana, Matandura Ramadhani, amesema maeneo ambayo walikuwa wamepangiwa sio rafiki na hayana miundombinu.
Yaani hizo vurugu zilizotokea za machinga ni kutokana na hali mbaya ya maisha, watu wana hali mbaya. Masoko waliopelekwa biashara hakuna, wateja hawafiki kwa sababu maeneo hayo kwanza sio rafiki.
Hivi karibuni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Dr. Joseph Kasheku maarufu kama King Msukuma alisema machinga wapangwe lakini wasifirisiwe.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais alivyosema tuwapange, hakutuambia tuwafilisi. Hivi jamani, hesabu ya kawaida, labda niseme kachupi kanauzwa mjini pale 2000, si ndio? Machinga anaongezaga 100 ya kutembea 200, unaipeleka ikanunuliwe dampo Buhongwa, nauli buku jumlisha 2000, nani ataenda huko? Wote watu wamefilisika.
Jeshi la polisi limefanikiwa kuzima vurugu za machinga na mgambo kwa kuwatawanya na kuwakamata vijana wawili ambao wanahojiwa kuhusu vurugu hizo.
Vijana wawili ambao wameonekana kuwa ndo viongozi, yani ring leaders wa hilo genge la vijana wa kimachinga walioanzisha hizo vurugu, tumekwisha watia mbaroni na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kwa sasa vijana hao ambao wamekamatwa, naomba majina yao ni ya hifadhi kwa sababu za kiupelelezi kulingana na hali halisi tulio nayo hapa mjini.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.